Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza sina budi kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutupa afya na uzima na tukaweza kusimama tena mbele ya media kwa ajili ya kuweza kukitangaza kitabu kitukufu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu si ujanja wetu isipokuwa ni matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa majina naitwa Asa Hamisi Salumu, ni katibu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam, mashindano yanayoandaliwa na taasisi ya Asw-haabul Kahfi Islamic Center inayopatikana Yombo Vituka kwa Chaurembo iliyopo katika wilaya ya Temeke, mashindano ambayo yapo chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Jafo. Kama kawaida yetu, kila tunapomaliza mashindano tunajiandaa kwa ajili ya mashindano mengine, na walillahi alhamdu, leo tarehe 17 mwezi wa 8 2025 tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuwatangazia wadau wote wa Qur'ani waliopo ndani ya Tanzania na wale walio nje ya Tanzania namna ratiba yetu ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu ya mkoa wa Dar es Salaam yataendeleaje katika mwaka huu wa 2025 na 26. Insha Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha, mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 2025 tutaanza rasmi kuweza kufungua usajili wa mashindano ya Qur'ani yanayoandaliwa na taasisi ya Asw-haabul Kahfi, kwa maana kwamba tutatoa fursa ya watu kuweza kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kujisajili kuweza kushiriki mashindano ya 2025 26. Baada ya usajili, tutaendelea na usajili ndani ya mwezi mzima, na ifikapo tarehe 30 mwezi wa 9 2025 rasmi tutakuwa tumefunga usajili wa mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yanaandaliwa na taasisi ya Asw-haabul Kahfi Islamic Center. Baada ya kufunga usajili, tutakusanya fomu na kuweza kuzifanyia usaili. Baada ya hapo, insha Allah, tarehe 19 mwezi wa 10 2025 tutaanza rasmi michujo yetu ya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Na mashindano yetu ya mwaka huu tutashirikisha jumla ya makundi matano. Kwa upande wa watoto tutashirikisha juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10, juzuu 20 pamoja na juzuu 30. Lakini katika mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam yana vipengele viwili. Kuna kipengele cha akina mama, nao tumewapa nafasi kwa ajili ya kuweza kupata hamasa ya kuweza kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na wao pia usajili wao utaanza tarehe 1 mwezi wa 9 2025 na tutamaliza usajili tarehe 30 mwezi wa 9 2025, na michujo yao itaanza tarehe 19 mwezi wa 10 2025. Lakini kwa upande wa kina mama, kwa mara hii tutakuwa na jumla ya magrupu manne ambayo tutashirikisha juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10 pamoja na juzuu 15. Baada ya kusema hayo, kikubwa tunawataka wote wadau wa Qur'ani waliopo, hususa waliopo ndani ya Tanzania, kwa sababu mashindano yetu ni ya mkoa wa Dar es Salaam, waanze kuandaa vijana kwa ajili ya kuweza kushiriki mashindano yetu tunayotarajia kuyaanza tarehe 19 mwezi wa 10 2025. Sina mengi ya kusema, kikubwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutangaza rasmi mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani tukufu ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanasimamiwa na taasisi ya Asw-haabul Kahfi, lakini chini ya ulezi wa Mheshimiwa Jafo.